Ehe. Eh. We. Ekabekale. Mwene museo. Mavinda onthe. Andu makwa mwĩ aseo. Mwĩ aseo ingi. Na ingi. Na ingi. Asante sana, Your Excellency, welcome to Ukambani. Ma DVD, Weta, viongozi wote tulio hapa. Kambas are very nice people. Very gentle people. Very focused. We know what we want and we go for it. Kĩndũ timwĩtĩlye? Jamaa ũndeze kwĩtya? Eh? Kwa ufupi, mimi kama Mkristo tulikuwa tunaimba wimbo nikiwa kanisani ya kwamba nilikuwa nimepotea na kutangatanga, lakini nikaokolewa. Mimi nilikuwa kwa hiyo timu ingine ya kuzimia. Na nimeonelea ni vizuri niwaelezee kwa ufupi tu ni kwa nini nilitoka pande hiyo nikaja pande hii. Nikiwa pande hiyo, unajua nilikuwa nimepigiwa simu na Rais Uhuru Kenyatta, rafiki yangu kwa muda mrefu. Akaniambia, "Tunaunda Azimio, umekuwa na sisi, tuangalie." Tukasema sawa. Lakini tulipoingia huko, kama vile His Excellency amesema, nikaona hawa watu wana ukora. Kuna kitu wameshapanga. Sisi kazi yetu ni kuwekwa kwa basi, tunaenda, lakini wanajua kile wameshapanga. Mimi sio mtu wa kurukaruka. Mimi nikasema wacha tuone. Tukafikia mahali tukaambiwa we are part of a coalition, not a coalition party, but a coalition. Si party, coalition. Kila chama, kama vile sisi tuko hapa Kenya Kwanza, tuko na chama yangu ya Maendeleo Chap Chap, kuna UDA, kuna Ford Kenya, kuna DP, kuna vyama vingi, si ndio? As a coalition, working together. Tukaenda pale KICC kuandika, kusoma sasa ile agreement. Kufika KICC, tukaambiwa president amejifungia State House, yuko na Mheshimiwa Raila na viongozi wengine. They are going through the document. Na Kalonzo na wengine. Tukangojea KICC, hawakuji. Napiga simu, wanasema iko shida kidogo, wanatatua. Tukasema, "Lakini hiyo document, we are party leaders, hatujaiona." Wakasema, "Don't worry, tutawaonyesha." Walipofika, wakasema kuna haraka, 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 tunaenda sijui wapi, Jacaranda, sijui nini. Tukasema, "No, we want to look at the document." Wakasema, "Wacha tuende tu announce, tuongeleshe watu, kwa sababu mmeleta delegates, alafu baadaye you'll all get a copy of the document." Tukasema, "Hapana, wacha tuende hapo, hiyo document tusomewe point by point, na delegates tuna approve point by point, si ndio? And then tuna sign, tuko sawa." Tukaambiwa sawa kabisa. Sisi viongozi tukaambiwa na viongozi wetu sawa kabisa. Tukafurahi. Tukaenda kwa meeting. Kufika kwa meeting, pakaitwa wakili mmoja, Otiende Amollo. Tukajua wakili amebeba makaratasi nyingi. Tukajua sana atupeleka through the document. Kufika hapo, akasema, "I want to raise a question about the party leader, presidential candidate." Mtu akasema, "I propose Raila," mwingine second, tukachagua Raila kama presidential candidate. Tukajua sasa tunaenda sasa kwenda through the document. Wakaita Kanini Kega. Kanini Kega akasema, "Haya, sasa tuna sign, tuna sign, tuna sign. Secretary General, enda akasign pale." Ukora ukaanza. Tukaulizana, "What are we signing? We don't know what we are signing." Nikauliza, "What are we signing?" Nikaambiwa, "Don't worry, we want to fix Kalonzo. Hatutaki Kalonzo, tunataka aingie ndani, akuwe hawezi jitoa. So wacha tufanye hii, Kalonzo aingie, lakini document tumalize hii, kila mtu atapata copy, alafu it's a working document, tutaongea." Wakati walienda kusign document pale, my secretary general akanitumia message. Nimeketi hapo kwa hapo. Akafanya hivi, akaniambia hii document amepewa ni karatasi tupu, imeandikwa tu jina Maendeleo Chap Chap. Hakuna anything attached.
Ukora ikaanzia wapi? Baadaye walipojua tumenoki na tutaki hiyo story yao, so wakatoa document ingine. Kwenda kusoma hiyo document, wakatuharakisha tusaini. Wakataka kutupatia copy. This is your document, but you don't have a copy. Mulisikia tuliita press conference na Professor Kibwana. Kwa sababu ile what we signed is not what walipeleka kule kwa Political Parties Tribunal. Usichuokola. Eh? Na ni viongozi. Mimi nikaanza kuona hapa iko shida. Nikapigia Uhuru simu, President, His Excellency, na Raila. Nikasema, what are we getting kama Ukambani? Umesema tuingie Azimio. Wakamba tuko na shida nyingi. Vijana wana kazi, hakuna pesa, maji, barabara hakuna. What are we getting kwa hii Azimio? Nikaambiwa we ngojea, tukishinda tutakaa chini tupange. Sanzumbene? Sanzumbene? Nikaambiwa Wakamba tutashughulikia baada ya kushinda. Kwanza sasa tuende huko tuseme Azimio, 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 diriri tarara Azimio, lakini hiyo tutaangalia baadaye. Naona wandu wabe thina. Yena mana kila lino achoni ye 18. Yena siamba ya mukamba ya anene. Yuyue neiwe Kalonzo Musyoka na kia yase document na miona. Mpaka hata wa leo. Sitaki kwenda kwa urefu. Kwa ufupi ni kusema mimi niliongea na William Ruto. Jambo la kwanza nilimuuliza, what are we getting as a people of Ukambani? Tukaangalia project zetu. Barabara kama hii ya hapa kwetu hapa kutoka Emali kwenda Ukia. Hapo. Tuangalia barabara za Mbooni ambazo Mutula Kilonzo Senior marehemu aliahidiwa hazijaisha mpaka leo. Si ndio? Tukaangalia hii Thwake Dam imekuwa kama mchezo. Tukaangalia Konza City, building moja ilijengwa ikakwama. Tukaangalia project za Machakos, tukaangalia project za Kitui. Nikasema okay, these are serious people. These are serious people. Halafu isitoshe nikamuuliza, lakini unajua Wakamba wamekuwa out of government for 10 years. Tena kwa what are we getting? Tukasikizana ya kwamba Ukambani utapata a share of government 20% of Kenya Kwanza. Hii chama yetu tutapata tukienda serikalini. Mungu atendumakwa. Isitoshe basi tutapata 3 ministerial positions including deputy chief minister in the government. Sababu hii ingine tuliingia tumechelewa, ilikuwa imeshaenda. Si ndio? Tuliingia tumechelewa. Tuka negotiate. Mungu atendumakwa. So we are not in Kenya Kwanza ati because hivi hivi, we are there because our community is reaping rewards. Tuka agree ma PS, ambassadors, our professionals wapate kazi na tupate maendeleo. Si niko mahali pazuri? Can I make a confession? Unajua nilikuwa mgonjwa kidogo. Si ugonjwa mbaya. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Imejaa gas, niko na acidity kila wakati. Nikaenda nikaona daktari wangu wa tumbo, akaniambia kunywa hii dawa. Baada ya wiki 3 sijapona. Akaniambia niende kwa ENT, pengine kuna fluid inateremka. Nikapimwa, niko sawa. Nikapatiwa dawa ya kunywa, nikaona hii dawa ifanye kazi. But I want to confess that a week, barely a week after I joined Kenya Kwanza, nikapona. Kumbe nilikuwa nalua na stress huko. Hata Mungu alikuwa ananiambia niingie wapi? Hata nyinyi mliona? Si mnaona vile nina furaha? Ndi sawa. Finally, finally. Wacha niongee kuhusu ndugu yetu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tunampenda. Tunampenda sana.
Na amedharauliwa. Kalonzo Musyoka alipokuwa tunaambiwa tunamfix, alikuwa ameambiwa yeye ndiye atakuwa deputy. Na tuliambiwa hivyo sisi, Kalonzo ndiye atakuwa deputy. Lakini hao walikuwa wameshachora, alikuwa anamtumia. Alafu wakamwambia afanye interview. Hiyo madharau haikuwa ya Kalonzo, ilikuwa madharau yako na yangu tukiwa hapa ni community. Na kwa sababu Kalonzo pia hapendi kujisaidia, wakati mwingine anajimaliza. Kwa sababu anakuwa msimamo yake iko hivi, alafu iko hivi. Tunakumbuka mara ya kwanza alisema yeye haezi rudi kwa Raila, walimtapeli, si ndio? Alafu akasema, akachange, akasema Raila tosha. Akasema no Kalonzo, no Raila, si ndio? Baadaye akasema ataenda kwa interview, akaenda kwa interview, wakamuuliza, akachange mind, unaitwa nani, una bibi wangapi, umesomea wapi? Baadaye akasema yeye alipochujwa akasema hayuko Azimio. Baadaye akasema yuko running mate, anaenda mpaka mwisho. Sasa leo nasikia tena ameruka, anataka kurudi ile Azimio. Kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa. Kalonzo tunakupenda lakini umechanganyikiwa. Na Akamba itubuthitwe na titu miwata mubila. Titu miwata mubila. Ye naise kana Kalonzo athi Azimio ethie weka ndethi namba ya Mukamba. Aleme kwa saunao. Nyinyi mtaenda huko Azimio na Kalonzo? Si ndio? And I bet Kalonzo mahali yuko nitampigia simu. Na I bet mahali yuko sahi yuko na ugonjwa ya tumbo kama mimi vile nilikuwa. Iko shida. Asante sana. Nataka kusema hivi. Jambo la muhimu. Nataka mjue ya kwamba pale Raila Amolo Odinga is not in charge. Anatumiwa. He is not in charge. And the reason anataka akuwe rais ndio a protect hii makosa na ukora umefanywa kama KEMSA na zingine akiwa hapo. Raila ndio anaambiwa chukua huyu, fanya hivi, fanya hivi. Si nilikuwa hapo? Nilikuwa nazunguka naye nikaona frustration. He is under control. Does Kenya want a president that is under control of somebody else and other people? We want our president. Na ndio mimi na familia yangu na watu wangu nitapigia William Samoei Ruto. Na yeye, kwa sababu sitakuongea tena baadaye, he's a good man. Huyu mtu akisema ndio ni ndio, la ni la. Ile document nilisign na yeye, nilitoa copies, nikaenda nayo nyumbani, nikapatia my party members. We all know hakuna mambo ya kujificha. Na William Ruto has a plan for Kenya. Hao wengine ni mambo ya historia. Kwa hivyo msidanganywe, vijana hapa hawana kazi, mnashout Azimio, Azimio, mtabakia bila kazi na hiyo Azimio. Here we have a plan to make sure you have money in the pocket. Na mimi Mutua ni mtu wa maendeleo. Mkiona nimeenda mahali, mjue hapo ni pazuri. Nĩmũkũnĩa William Samoei Ruto? Nĩmũmũkũnĩa Ruto? Nĩmũmũkũnĩa? Pamoja na kwoko. Asante. Tukija hapa tuongee, muambieni yote ya economy, tuchukue notes na kwa nĩ vau. Ekaini mũtavye Sanzu. Nĩ vau. Na hii mkataba tumeandika na wengine, akina Muthama, Munyaka, viongozi wetu, tumekubaliana hii yote, si Mutua peke yake. Sisi tumekubaliana, sisi wote as a group, what Ukambani will get. Na si nikiwa hapo, na mimi hapa, Ruto nitakuwa na mark. Akifanya hivi nasonga na yeye, akifanya nasonga na yeye, si ndio? We will get whatever we are promised. You can be assured. Thank you and God bless you.